Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Afrika Kusini yaongoza mataifa ya Afrika kwa watu wengi zaidi walioambukizwa virusi vya korona. Tanzania, idadi ya wagonjwa walioambukizwa korona yaongezeka. Bara na Zanzibar zatangaza watu wawili zaidi. Na familia za watu 700 waliokufa wakati kanisa lao lilipoteketezwa makusudi kwa imani ndio mwisho wa dunia huko Uganda miaka 20 iliyopita bado hawajapata majibu. Tumewatembelea.
Na katika michezo siku huu, kamati ya maandalizi ya Olimpiki yatoa uhakikisho kwa wanariadha. Hii ni baada ya baadhi ya wanariadha kuelezea wasiwasi wao kuhusu kuwepo kwa michezo hiyo licha ya mlipuko wa virusi vya COVID-19.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Zaidi ya watu 200,000 wamekutwa na virusi vya korona kote duniani. Vikwazo vya kikazi na maisha pamoja na usafiri vimetangazwa huku mataifa yakijitahidi kudhibiti virusi hivyo. Hii ndiyo hali katika eneo la San Francisco Bay ambapo kama maeneo mengine Marekani yamewekewa masharti ya watu kusalia nyumbani. Kuna visa vya korona katika majimbo yote ya Marekani ambapo kufikia sasa kuna zaidi ya vifo 100 na maambukizi zaidi ya 6,300 kote nchini humo. Ulaya nayo sasa imekuwa ndio kitovu kipya cha mlipuko huu. Ufaransa imeanza kuwapiga faini watu ambao hawana sababu za kutosha za kutoka nje. Hii ni kufuatia kutangazwa kwa masharti makali ya watu kusalia majumbani mwao. Afrika, zaidi ya watu 400 wameambukizwa katika mataifa 30. Burkina Faso imethibitisha kifo cha kwanza kabisa Afrika. Alikuwa ni mwanamke wa miaka 60 na alikuwa na magonjwa mengine. Na shirika la afya duniani sasa linasema kwa ujumla vifo vya watu 4 barani Afrika. Nigeria imetangaza kwamba kuanzia Ijumaa wasafiri kutoka mataifa 13 yaliyoathirika zaidi na mlipuko huu hawataruhusiwa kuingia nchini humo. Cameroon pia itafunga mipaka yake yote kutoka leo. Shule na migahawa pia zitafungwa. Na Tunisia, makataa ya kutotoka nje kwa saa 12 imetangazwa. Mipaka imefungwa na ibada misikitini kusimamishwa. Na zaidi ya watu 1700 wengi wanaoaminika kuwa raia wa Ulaya wamezuiwa kushuka meli ya kitalii na nyingine ya mizigo Afrika Kusini kufuatia hofu kuwa baadhi huenda wakawa wameambukizwa virusi vya korona. Afrika Kusini imerekodi maambukizi mengi zaidi katika muda wa saa 24. Maambukizi 31 yameripotiwa na kufikisha idadi kufika 116. Afrika Kusini ndio nchi iliyoathirika zaidi barani Afrika baada ya Misri. Esther Kahumbi anasimulia zaidi.
Katika kijiji hiki maskini viungani mwa Johannesburg, hali ya wasiwasi inaongezeka.
We don't have the drain.
Hatuna mifereji ya maji taka, hatuna vyoo. Watu kati ya 42 na 45 kila siku wanatumia mfereji huu mmoja. Kwa hivyo lazima kuwe na foleni.
Kwa hivyo virusi vikiwakuta, nini kitatokea ukidhani?
We are going to struggle.
Tutakuwa na wakati mgumu kwa sababu huyu hapa jirani. Nikikutwa na virusi, yeye pia atakuwa navyo. Kila mtu hapa atakuwa ameambukizwa. Hivyo tuko hatarini.
Kuna maambukizi zaidi ya 80 kufikia sasa na Afrika Kusini inaandaa kinga yake. Tayari kuna vituo kadhaa vya kupima virusi.
Nimehisi dalili kadhaa kama kukohoa na maumivu ya koo.
Ghafla wiki hii Afrika imeanza kuweka vikwazo, kufunga mipaka, shule na pia mikutano ya watu wengi. Wanatumai kujifunza kutoka hali ya Asia na Ulaya. Lakini mifumo mingi tayari ipo hatarini.
Iwapo mlipuko huu utaenea zaidi na kuathiri vibaya mataifa ya Afrika, tutakuwa na hali ngumu kuweza kudhibiti.
We will likely see a more difficult situation to contain.
Kwa sasa lakini nini kifanyike kuhusu mkusanyiko wa watu ambao hauwezi kuepukika? Mabasi haya ndiyo namna ya pekee ya usafiri katika mataifa mengi ya Afrika. Je, hii itasababisha usitumie usafiri huu?
Ningekuwa na namna mbadala ya usafiri ingekuwa sawa.
Licha ya wasiwasi, bara linajiandaa kwa yanayokuja. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi katika bbc.com/Swahili. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Joe Biden ameimarisha uongozi wake katika kinyang'anyiro cha kupata mgombea wa urais wa chama cha Democrats nchini Marekani kwa kushinda kura Florida, Illinois na Arizona katika pambano ambalo limeathiriwa sana na kuwepo kwa corona. Kupitia ujumbe uliotolewa, Bwana Biden amesema Marekani inahitaji uongozi na ushirikiano ili kukabiliana na janga hilo. Serikali ya Uingereza inapanga kuleta mswada bungeni hii leo unaolenga kuwazuia wanajeshi wake kushtakiwa kwa tuhuma za makosa walioyafanya wakiwa nje ya nchi. Shutuma ambazo wanajeshi wa Uingereza wamekabiliwa nazo ni pamoja na mauaji yaliyotekelezwa kinyume na sheria na unyanyasaji wa wafungwa. Serikali inasema tuhuma nyingi zimetolewa bila misingi, lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekosoa mswada huo, ikisema yanahofia mikataba ya kimataifa. Gulnara Karimova ambaye wakati mmoja alipigiwa upatu kuwa atakuwa mrithi wa marehemu baba yake kama rais wa Uzbekistan amehukumiwa kifungo cha miaka 13 kwa utapeli. Mahakama iliyomhukumu huko Tashkent haikutoa maelezo kuhusu mashtaka hayo. Washtakiwa wenza watano pia wamefungwa jela kwa kifungo cha hadi miaka 20. Tanzania imethibitisha kuwepo kwa watu wawili zaidi walioambukizwa virusi vya korona na hivyo kufanya jumla ya wagonjwa kuwa watatu. Haya ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye pia amesema mkutano wa mawaziri wa afya kote nchini katika nchi za SADC leo umefanyika kwa mafanikio kwa kutumia mtandao. Huu ni mkutano wa kwanza wa aina yake unaohamasisha kufanya kazi kutumia mfumo wa mitandao au kutokea nyumbani kuhakikisha kwamba watu hawatangamani na pia virusi vya korona havisambai. Mwandishi wetu Sammy Awami yuko katika studio zetu za Dar es Salaam na sasa hivi naungana naye moja kwa moja. Labda Sami, unaweza kutufafanulia hali iko vipi kufikia sasa?
Kama ulivyosema Mariam, leo asubuhi mapema waziri mkuu lakini pia waziri wa afya alitujulisha kwamba wagonjwa wameongezeka wa korona kutoka mmoja mpaka sasa wamefika watatu, na hawa wawili waliotangazwa leo, mmoja yupo hapa jijini Dar es Salaam tunaambiwa, na mwingine yuko visiwani Zanzibar. Sasa huyu wa Dar es Salaam tunaambiwa yeye na miaka 61 na ni mkazi wa hapa, wakati huyo wa Zanzibar yeye ni mgeni tu.
Naam. Na tukiangalia aloambukizwa na tukazungumza kuhusu aliingia vipi nchini, hawa ni wa nyumbani kabisa, tunajua wameambukizwa jinsi, yani imekuwaje wakaambukizwa, tunajua.
Hatuna maelezo ya kina sana kuhusiana na namna gani ambavyo wameambukizwa, lakini huyu wa Dar es Salaam ni raia wa Marekani, ana umri wa miaka 61 na ni mwanaume. Lakini huyu wa Zanzibar pia yeye asili yake ni Ghana, lakini alikuwa amesafiri kutoka Ujerumani akawa amekwenda Zanzibar na ana miaka 24, kwa hiyo ni kijana tu. Na wote hawa wako chini ya uangalizi, lakini taarifa zaidi ya namna gani wameambukizwa, waliingiaje nchini na vitu kama hivyo hatuna. Lakini viongozi wametuambia kwamba wameendelea kuwafuatilia watu wote ambao wa karibu yao na wengine ambao wanaaminika kuwa kwa namna moja au nyingine walikuwa na mawasiliano, waligusana au vitu kama hivi hapo, ili kwamba wote sasa wawekwe chini ya uangalizi wa karibu.
Labda kando na mikakati ambayo tunajua imekuwa ikiendelea, kuna kitu kingine cha ziada zaidi ambacho hatujui kinaendelea na kuendeshwa na serikali?
Naam, sasa mbali na jana ile kutangazwa kufungwa kwa shule kwa mfano kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita, leo waziri mkuu ameongeza zaidi akasema sasa hata vyuo vikuu na vyuo vingine vya katikati hapo vyote vinapaswa kufungwa, na kwamba hata kama chuo kilikuwa kinaendelea na mitihani ya namna moja au nyingine, wote pia wanatakiwa kusimamisha mitihani hiyo mara moja na kurudi nyumbani. Hizo ndio hatua ambazo zimesogezwa zaidi, na kuendelea kusisitiza tu kwamba mikusanyiko ya vitu kama vile warsha, semina, mikutano ya kidini, ya kisiasa na vitu kama hivyo vyote vinapaswa kuzuiwa. Lakini kwa mfano kama Zanzibar wamesisitiza pia hata watumishi wa umma kutokusafiri kabisa kutoka nje ya visiwa hivyo.
Kwa hivyo ni hatua zile ambazo zimeendelea kukumbushwa kwa wananchi kwamba kuepuka mikusanyiko ya watu wengi na kuhakikisha kwamba wanaendelea kubaki salama.
Shukran sana Sammy Awami ambaye yuko katika studio zetu za Dar es Salaam, ni mwandishi wetu huyo kutoka Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Zaidi ya watu 200,000 wamekutwa na virusi vya korona kote duniani. Mipango mipya ya kikazi na maisha pamoja na usafiri vimetangazwa katika juhudi za kudhibitisha virusi hivyo. Afrika Kusini inaongoza mataifa ya Afrika kuwa na watu wengi zaidi walioambukizwa virusi vya korona baada ya Misri. Wagonjwa wa korona nchini Tanzania wameongezeka hadi kufikia watatu hii leo. Idadi hiyo mpya imetokana na wagonjwa wengine wawili kuthibitishwa nchini humo siku chache tu baada ya mgonjwa wa kwanza kupatikana. Mara tu baada ya taarifa za kupatikana kwa wagonjwa hawa, serikali imeendelea kuwaasa Watanzania kutokuwa na wasiwasi na kusisitiza kwamba udhibiti wa ugonjwa huu unaendelea. Kenya ni miongoni mwa mataifa 26 barani Afrika ambayo yametangaza kuwepo kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kufikia sasa watu 4 wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo huku wengine wakifanyiwa uchunguzi kubaini ikiwa wameambukizwa virusi hivyo. Jijini Nairobi biashara zimekatizwa huku wengi wakihofia afya zao. Hii hapa taarifa ya Ann Okumu kutoka Nairobi.
Taarifa za kuwepo kwa wagonjwa wengine wa korona nchini Kenya kumewatia wengi hofu, hasa wafanyabiashara ambao wametatizwa na kupungua kwa mapato yao. Shughuli za masomo pia zimesitishwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza shule zote zifungwe kufikia leo. Baadhi ya mikakati iliyowekwa ili kupunguza mlipuko wa virusi hivyo ni pamoja na kupunguza maeneo yenye mkusanyiko wa watu.
Business ya warembo vidole imekuwa chini sana kwa sababu ya hii issue. Watu wanasema coronavirus, coronavirus. Wengine hata wanasema hey, utatengeneza vidole na huku tunasikia mambo ya mkono, handshake ndio issue.
Kituo hiki ni maarufu kwa watu kukusanyika na pia ni kituo cha mabasi. Shughuli zinaendelea kama kawaida licha ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta kuwataka Wakenya kuwa waangalifu zaidi hasa katika pilkapilka zao za kikazi na matembezi. Wakenya wengi wamechukua hatua kujikinga kutokana na virusi vya korona kwa kuvalia barakoa.
Kwa saizi, by the way, income imepunguka kidogo, lazima biashara itarudi chini, sababu wale wenye wanatununulia mara mingi saizi wako nyumbani, hata kazi utapata wamefunga. So labda maybe ugonjwa ikianza kupungua ndio biashara irudi normal.
Kwa kawaida, barabara hii inayoelekea mjini huwa na foleni ndefu za magari wakati kama huu, lakini leo hali ni tofauti. Safari ambayo huchukua takriban dakika 20 leo imekamilika kwa muda wa dakika 10 tu. Wasafiri wanasema kuwa hii imesababishwa na kupungua kwa watu mjini kutokana na hofu ya kuenea kwa virusi vya korona. Mjini taswira ni tofauti. Bado kuna mkusanyiko wa watu hasa katika stendi za magari ya kuelekea mikoani.
Ninaogopa, lakini sasa nikienda kukaa kwa nyumba nitapata wapi chakula? Hatujui vyenye tunaenda mbeleni, kaa watafungishwa watu kazi nini, ambayo itakuwa a big problem to us.
Huku Wakenya wakiendelea kuwa na matumaini kuwa tiba ya kudhibiti virusi vya korona itapatikana, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza siku maalum ya maombi ya taifa Jumamosi ijayo mahususi kuombea nchi dhidi ya mlipuko wa korona. Ann Okumu, BBC, Nairobi.
Watu wanaoonyesha dalili za ugonjwa wa virusi vya korona wanaambiwa wajitenge na watu ili kuzuia maambukizi haya ya ugonjwa huu. Ikiwa una homa na kukohoa kila mara, basi unatakiwa ubaki nyumbani kwa saa 7. Watu wanaoishi na wewe pale nyumbani wabaki nyumbani kwa siku 14, waletewe chakula na vile vile dawa pale nyumbani. Lakini utajuaje kama una virusi vya korona? Au kama pengine hujihisi vizuri? Au nini ishara za ugonjwa wa korona? Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Dalili mbili muhimu za kuangalia kuhusu ugonjwa wa korona ni kikohozi kikavu kinachoendelea na homa. Ikiwa unapiga chafya mara nyingi, unatokwa na kamasi au kuumwa na kichwa, huenda ukawa unaumwa tu lakini sio na korona. Je, homa iwe kali vipi kiasi hata iwe ndio ugonjwa wa korona?
Na nini hasa hiki kikohozi kikavu kinachoendelea? Ni hivi, ikiwa unakohoa na hutokwi na kamasi au makohozi mazito, yaani ukiona hakuna uchafu wowote katika tishu yako unapokohoa. Sio kikohozi cha hapa na pale, bali kukohoa mara kwa mara, tena bila sababu, kwa mfano kama kusafisha kotu lako au kutokana na kuvuta sigara. Je, homa iwe kali vipi hata iwe ndi ugonjwa wa korona? Nafikiri kuwa na homa kali, lazima utajua tu. Yaani ujoto wa mwili wako utafikia nyuzi joto zaidi ya 37.8 au Fahrenheit 100. Lakini ikiwa huna kipima joto, wewe utajihisi tu mwili wako umoto na kifua na mgongo wako utakuwa umoto mtu akikushika. Ikiwa una dalili hizi, basi wewe na kila mtu unaishi naye mnahitaji kubaki nyumbani kwa uchache zisipungue wiki 2. Kama uko peke yako, basi ndio itakuwa wewe tu. Lakini ikiwa hali yako ikizidi kuwa mbaya, basi huna budi kumwita daktari au washauri wa afya katika eneo lako. Suluma Kasim, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Naam, karibu tena na sasa tunampisha Beryl Wambani na michezo.
Asante sana Mariam. Kamati ya maandalizi ya mashindano ya Olimpiki jijini Tokyo, Japan, imesema hakuna njia moja au mwafaka kwa sasa ya kutumia katika maandalizi ya mashindano hayo. Wamesema haya baada ya baadhi ya wanamichezo kujitokeza wakiwakosoa kwa kuwaweka hatarini kwa uamuzi wa kuwa na michezo hiyo kuanzia mwisho wa mwezi Julai. Kamati hiyo iliamua michezo itaanza kwa wakati unaofaa na kuwa mashabiki wataweza kuhudhuria Olimpiki licha ya kuwepo kwa mlipuko wa korona kwa sasa na pia licha ya baadhi ya michezo kusitishwa na kuahirishwa. Wachezaji wengi wamesema mazoezi yao yameathiriwa na baadhi hawawezi kufanya mazoezi. Timu ya Chelsea inayocheza katika ligi kuu ya England imeamua kuwapa wahudumu wa afya wanaofanya kazi katika hospitali za umma nafasi za kulala au kupumzika katika hoteli inayomilikiwa na klabu hiyo kama sehemu ya juhudi za kusaidia wakati wa mlipuko huu wa korona. Klabu hiyo imesema hoteli ya Millennium iliyoko Stamford Bridge kaskazini magharibi mwa London itatolewa na wakuu wa mfumo wa taifa wa afya wa Uingereza NHS imekubali hatua hii. Mwenyekiti wa Crystal Palace Steve Parish amewahakikishia wafanyikazi wote kuwa watapata malipo kamili wakati huu wa kuwepo kwa janga la mlipuko wa korona. Ligi kuu imeahirishwa hadi wikendi ya tarehe 4 Aprili. Wakuu wa ligi kuu ya England wanatarajiwa kukutana siku ya Alhamisi ili kujadili hatua zaidi zitakazochukuliwa baada ya kuzidi kuenea kwa virusi vya korona. Na mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane ametoa mchango wa karibu pauni 40,000 kwa kamati ya taifa nchini Senegal inayoshughulika na kupambana na korona katika nchi yake. Nahodha wa zamani wa Nigeria na kiungo wa zamani wa Chelsea John Obi Mikel ameondoka klabu ya Trabzonspor baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Amechukua hatua hii siku kadhaa tu baada ya kuelezea wasiwasi wake kuhusu ligi kuu ya Uturuki kuendelea licha ya kuwepo kwa ugonjwa wa korona. Super League ya Uturuki ni mojawapo ya ligi ambazo zinaendelea kusakatwa licha ya mechi kuchezwa bila mashabiki. Inasemekana Mikel mwenye miaka 32 ameondoka bila malipo ili aweze kuwa mchezaji huru. Obi alielezea wasiwasi wake kupitia ujumbe uliokuwepo katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram mwishoni mwa wiki. Shirikisho la mchezo wa tenisi la Marekani limesema halijaondoa uwezekano wa kuahirishwa michuano ya US Open baada ya ile ya French Open kuahirishwa hadi mwezi Septemba. Mashindano hayo ya US Open huandaliwa kila mwaka jijini New York na ilipaswa kuanza mwezi Agosti. Michuano ya Roland Garros nchini Ufaransa ilipaswa kuanza tarehe 24 mwezi Mei hadi tarehe 7 mwezi Juni, lakini sasa itaandaliwa tarehe 20 Septemba hadi 4 Oktoba. Kiungo wa Juventus Blaise Matuidi amepatikana kuwa na virusi vya ugonjwa wa korona. Klabu hiyo inayocheza ligi ya Serie A huko Italia imesema kiungo huyo amekuwa akijitenga tangu Machi tarehe 11 na kwa sasa yuko katika hali nzuri kiafya bila kuonyesha dalili za korona. Matuidi mwenye miaka 32 ni mchezaji wa pili wa Juve kuthibitishwa kuwa na virusi hivyo. Shughuli zote za michezo nchini Italia zimesimamishwa hadi angalau tarehe 3 Aprili. Na tukielekea Marekani, wachezaji wanne wa timu ya mpira wa kikapu ya Brooklyn Nets pamoja na Kevin Durant pia wamepatikana na virusi vya COVID-19. Nets imesema kuwa wachezaji watatu hawajaonyesha dalili za korona huku mmoja akiwa na dalili za kuugua virusi hivyo.
Nets walicheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Los Angeles Lakers tarehe 10 Machi kabla ya msimu wa NBA kusimamishwa siku iliyofuatwa. Ni hayo tu katika michezo, kwako Mariam.
Asante sana Beryl. Na basi tuangalie taarifa nyingine ambapo miaka 20 iliyopita karibu watu 700 wa vuguvugu la madhehebu ya Amri Kumi za Mungu walifungiwa katika kanisa moja ambalo liliteketezwa. Kanisa hili la Kanungu kusini magharibi mwa Uganda lilikuwa linaamini kwamba dunia itakwisha katika kuikaribisha enzi mpya ya milenia. Miongo miwili tangu wakati huo, familia za wale ambao jamaa zao waliangamia hadi leo hawajapata majibu yoyote kwa nini walifariki. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Jamaa saba katika familia ya Judith Ariho walikufa katika moto wa Kanungu. Mama yake ambaye ni mjane alikuwa amelikaribisha vuguvugu hilo wilaya ya Rukungiri ambako walikuwa wameanzisha tawi la kanisa hilo.
Tuliamini ni dini sawa, kwani ilizingatia amri 10 za Mungu pasipo kukiuka zozote. Ukifanya dhambi uliadhibiwa kwa kusali. Wakati mwingine viongozi walikulazimisha kukariri tasbihi mara 1000.
Mahali alipolelewa Ariho akiwa mtoto sasa ni vifusi tu, kumbukumbu za kutisha kuyahusu mahubiri ya Joseph Kibwetere na viongozi wenzake wa kidini. Kundi hili la kidini la siri liliishi hasa kwa ukimya. Walijiendeleza wenyewe kama jamii, wakikuza chakula chao wenyewe na kuendesha shule zao wenyewe.
Harikucumbuka ekiika, ekinuuko kirikuhika Kanungu omu tawuni.
Niliona moshi ukifuka na ilielekea kana kwamba unaenea maili nyingi. Harufu ya miili ya watu ilikuwa kila mahali, kila mtu katika bonde alikimbia huko. Moto ulikuwa bado ukiwaka. Dazani kadhaa za miili ilikuwa imeteketea kiasi cha kutoweza kutambuliwa. Tuliziba pua zetu kwa majani yenye harufu nzuri ili kuzuia harufu mbaya. Kwa miezi kadhaa hatukuweza kula nyama.
Emyezi 2 tutakaryaga enyama.
Ijumaa moja asubuhi miongo miwili iliyopita, madirisha na milango ya jengo ambalo walikuwa wakikusanyika lilizibwa kwa misumari kutoka nje. Hakuna mtu aliyekuwa ndani angeliweza kutoroka. Leo makundi ya vuguvugu ya kidini yaliyofanana na lile la Kanungu yamechipuka kote katika bara.
And of recent, the messages have been centered around
Na hivi majuzi ujumbe zaidi umeangazia utajiri, kwani kuna umaskini katika jamii. Ni nani asiyependa kusikia ujumbe kuhusiana na utajiri? Kwa hiyo inakuwa kama kamari. Kiwanda cha Yesu inakuwa ni kama kuwekeza rasilimali.
the Jesus industry becomes an investment venture.
Ni miaka 20, lakini kwa wale ambao jamaa na marafiki waliangamia bado wanatafuta majibu. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa unaweza kupata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Naam, na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Na mimi ni Mariam Omar na kutakia usiku mwema, lala salama.